Askari walikuwa wako watatu, na mimi niliwabaini mmoja alikuwa amevaa nguo za askari wa polisi, kwa maana jezi ilikuwa imeandikwa jina kabisa hapa, na hao wengine wawili wamevaa nguo hizo hizo za hifadhini ambao najua ni wao ni askari wa hifadhi wa Ngorongoro. Majina naitwa Salimu Haji Chambega, ni mzaliwa Arusha, ila nyumbani kabisa ni Tanga. Ni msiba ndugu yetu ulitokea pale kijiweni, tukasema tushirikiane kwa umoja, tuende tukamzike braza yetu, lakini kwa bahati mbaya tukapotea njia, na alikuwa anaendesha pikipiki na alikuwa hajui, tukajikuta tuko hifadhini Ngorongoro. Tulipofika pale tukageuza pikipiki tukarudi kistaarabu kwa majamaa, tukaambia bwana, tumekosea jamani njia, tulikuwa tunaelekea Babati msibani. Jamaa akatuambia kwa nini msiulize? Tukaambia hatujajua. Akasema sasa kama hamjajua, lakini pikipiki hapa alafu tujue tunafanyaje. Tukapaki pikipiki pembeni, wakaanza na swala la faini, kwa kila mmoja atatoa faini 118,000. Tukaambia sawa, ngoja tuwapigie mabraza kuhusiana na swala la faini, haina shida kwa sababu tumekosea. Sawa. Lakini mmoja ndo hapo akaanza, toeni simu zenu, wekeni chini, hapo kisha malize, wekeni miguu juu. Akachukua maji, ndoo ya maji, wakaanza kutumwagia kwenye makalio na kutuchapa fimbo moja moja. Tumeteka juu pale, tumechoka mikono. Ndugu wangu Sefu marehemu akashindwa zoezi la kwanza, akatolewa, akavulishwa nguo, akabakishwa na boxer. Na mimi ndipo na mimi nikashindwa zoezi, nikavuliwa nguo, tukabaki na boxer. Ndo tukaambiwa tukalale kwenye majani pale, wametusimamia, wanatuviringisha kwenye majani yanayowasha. Tukawa tumechoka, hatuna cha kufanya, tunawalilia brother, tusameheni brother, tumekosea, tusameheni, tujui tulikokuwa tunaenda. Asema haifai, anafaa kabisa kutuambia nawapigia mabuti, sogeni huko kwenye majani. Tukaona haina budi, ngoja tufanye kama wanavyotaka ili warizike, lengo lao litimie. Tafanyaje? Ndo walivyoona sasa hali yetu imezidi kuwa mbaya, wakatutoa pale na kutuweka pembeni na kutuambia tuvae nguo haraka haraka. Ndugu yetu mwingine Abdalla naye alivyoenda kulazwa kwenye majani akashindwa, akaambia bana brother, mimi majani siwezi lalia kwa sababu yanachoma sana, bora mniue kuliko mnilaze kwenye majani haya. Mimi na ndugu yangu Sefu tukawa tuko taabani, tumekaa tuelewi tunafanyaje. Tumebaki tu mwili kama mwili umepata shoti, kujikuna hatuwezi, ni tumekaa tu. Akasema sawa,
Funga basi na wewe kurumba.
tunafanyaje? Ndo majamaa wakatuambia vaeni viatu vyenu. Ndo majamaa wakatuambia vaeni viatu vyenu haraka haraka ili muweze kuondoka. Ndo akamuita yule Abdalla, chukua ufunguo wa pikipiki, tunajua kuendesha ndio. Pakia na rafiki zako ondokeni hapa chapo.
Ambao Abdalla yeye ndiye alikuwa na hali kidogo.
Abdalla hali yake ilikuwa ni nzuri kidogo, lakini ndio hivyo naye alikuwa hakulazwa kwenye ile majani sana, maana alipolala na mgongo kidogo ndo jamaa wakamwambia njoo. Sisi na Matejo tukali zetu ziko chini, tunashindwa kupumua, makamasi yanatutoka, koromeo limebana, hata kupumua tunashindwa, mate ya miziki. Ndo mmoja wa askari akakimbia akaenda kuleta Fanta Orange. Tunajaribu kumpa Matejo, Matejo hata kumeza hawezi. Mimi ndo nikawa kama vile nimejikaza, nikabidi niiname nichukue ile Fanta Orange ninywe kidogo. Nilimimina kidogo, nilivyo mbona ipande, nikafunga tu nikaweka hapo chini. Nikamwambia Abdalla, mshike Matejo tuondoke, sehemu tunakufa majamaa. Wameshatuona tunaelekea kufa, hapa tutopona. Tukachukua simu, ndo mmoja hapo akasema tunaombeni kwanza faini yetu. Nikamwambia faini yenu brother mnapewa watu wapi? Ndo nikachukua simu nikampigia ndugu wangu Sharo karibu, maana alishamwambia shika simu, muda wowote tatizo likitokea nitakupigia. Nikamtaarifu bwana, sisi tumepotea njia huku Ngorongoro na majamaa ameshatupa zoezi hapa, hali yetu ni ngumu, mfanyeni namna mje huku, maana sasa ni kama tutapona kwa hivyo tuelewe. Ndio nikakata simu nikampa Abdalla, nikamwambia Abdalla shika simu, atakayepokea ongea naye, maana nishapa taarifa. Abdalla ndo akaeka simu zote mfukoni, Jamaa akageuza ile pikipiki wakaingiza huku uani, wakatupakia. Mimi nikamng'ang'ania Matejo, maana alikuwa Matejo anafaa kuruka, yani hataki kukaa kwenye pikipiki. Ndio mimi nikamng'ang'ania naye Abdalla tumboni. Ndio tulivyotoka tu pale getini, majamaa hivyo wametusukuma tumedondoka getini. Bahati nzuri kulikuwa kuna vijana wa Salama Wema. Nimewaomba kweli mabraza tusaidieni, maana hata kuongea ilikuwa nashindwa, lakini ilikuwa tunafaa tu kunyoosha mkono. Abdalla naye namwambia nipeleke hospitali kwa sababu nilishazidiwa. Kwa maana muda ule tulivodondoka na Toyo, Matejo alishafariki. Na ndio maana nilikuwa namlilia Abdalla, naomba nisaidie nipeleke hospitali. Mtoto wangu ananitegemea mimi mwenyewe. Naomba nipeleke tu hospitali nipate hata nafuu. Abdalla ameshindwa kunisaidia. Anambia siwezi muacha Matejo. Ndio yule jamaa kweli akaenda akachukua bajaji, akachukua na mandazi na Fanta Orange kaleta. Kashindwa atakula. Majamaa wengine wakaongezeka, wakawapa nguvu, akampakia Matejo.
Wakati huo Matejo amekufa.
Wakati huo Matejo ameshafariki. Maana mimi Matejo nimekaa kwenye bajaji nimemlalia hivi, hata kupumua hawezi, kufurukuta ameacha. Mimi ndo muda huo nilikuwa tu nimekaa nimening'iniza kichwa chini, viatu nimevua, kila kitu nimevua. Ili naona maana mwili unaona kama vile umebana kote. Tukio lote zima linavyoendelea mpaka nifikishwa hospitali, kiukweli mimi nashukuru sana wale madokta wamenipambania. Mungu atawalipa, mimi sina cha kuwalipa. Nashukuru sana mpaka sasa hivi napumua, wamenipambania kweli. Lakini kitendo hichi si ni binadamu, majamaa wamethamini wanyama kuliko binadamu. Tumekosea, sawa, tupeleke basi kwenye vyombo vya sheria. Kwani hivi vituo vya polisi vimewekwa kwa ajili ya wanyama au binadamu bro? Vimewekwa kwa ajili ya binadamu, lakini sasa hivi vituo vya polisi vinathaminika kuliko si binadamu. Tungechukuliwa pale, tungeenda kuhojiwa vizuri, uchunguzi ungefanyika, yote yasingetokea. Oh bro, hii kitu imetuumiza sana. Imetuumiza sana na bado inazidi kutupa tu machungu si vijana. Tunaitwa majenzi lakini wajui sumu wanatupandisha wao bro. Lakini ilikuwa ni kitendo tu cha kuongea na kumaliza na kuchunguza. Lakini wametufanyia hivyo, unategemea jamii inaonaje? Tuna serikali? Hatuna serikali. Tungekuwa tuna serikali mambo kama yasingekuwa yanatokea. Kwa hiyo tunaomba maana serikali kwa hili kwa kweli mtatusamehe. Sisi kutupooza, si mtatupozaje. Tumeumia sana ndugu yetu Matejo, mfanyakazi mwenzetu, mpambanaji mwenzetu. Jamaangu sana, tulikuwa tunafanya naye kazi pale Disemba. Jamaangu sana. Kwa ndio hivyo bana brother. Sina ya kuongea.
Walisema nyie ni magaidi ama nini?
Walijua ni magaidi walivyotusimamisha, walitusearch kwenye begi. Kwenye begi mmebeba nini? Tukamwambia hatujabeba kitu bro. Si tuko vizuri tunajiamini, hatujabeba haramu chochote. Na uzuri siku hiyo kweli hata Matejo hakubeba kitu tena wote, sijui bangi, sigara wala nini. Hakubeba chochote. Kwa hiyo tulikuwa wote tunajiamini, tumetoa kila kitu, tukawaonyesha, wakaona majamaa hawana kitu, wakaona tuwape tu adhabu iwezekane, adhabu tu ya chini chini ya kupita, haina shida. Lakini ndio hivyo imeshatokea, shampoteza kijana wetu mmoja, inauma.
Askari walikuwa wamevaaje hao?
Askari hao wote waliofanya hicho kitendo nawajua, na hata kuna kijana mmoja alikuwa anashuhudia ile tukio mwanzo hadi mwisho mpaka tunaondoka. Anao kijana hata neno hakutia, yetu alikuwa yuko busy anafua basi.
Na daktari ulivyomaliza ulizungumza naye akakwambiaje?
Daktari. Daktari sikuzungumza naye sana. Ili
Au wakati yale majani yakoje?
yale majani. Yaani yale majani kwa sehemu za kawaida kawaida hivi hazioti, ila sehemu kama zile ndio yalikuwa yanaota na yalikuwa ni marefu sana. Kwa maana yani mpaka kufikia kifo cha Matejo, Matejo tulikuwa tunasukumiwa wote kwenye yale majani marefu. Tunafaa kuambiwa tunapigwa mabuti. Jamaa mpaka anamshika viatu anamwambia bro tusameheni bro, tumekosea. Tusameheni, lakini bro haelewi. Ndio mwingine askari mwingine huyu naye mweusi amenyoa panki. Naye ndo akamchukua Abdalla akampeleka kule. Lakini mtu ambaye alikuwa na machungu sana ni huyu jamaa mfupi alikuwa amekula maski ya kijeshi. Huyu jamaa alikuwa na hasira sana na sisi. Na hasira sana.
Na hata huyu mwingine alikula nguo za kiaskari, jamaa alimuomba msamaha akashindwa kunielewa kabisa. Kaniambia dogo, nitakupiga butu, dondokea huko dogo, sogea huko. Kabidi sina namna bro, turudi tu kwenye majani, tufanye kama wanavyotaka, tuone. Ni hilo tu.
Ulisema Matejo na Abdalla akusaidie angalau ukamsalimia tu mtoto wako. Mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu ana mwaka, ni mdogo na kike anaitwa Warda, na ni mtoto ambaye ananitegemea. Niliwaambia kabisa, naomba nisaidieni, niweze hata kuangalia hai, niweze nikamuone mtoto wangu mara ya mwisho, lakini majamaa hawajanielewa. Askari mmoja ni wa jeshi la polisi, hao askari wawili ni wa hifadhi.
Kwa nini umewatofautishaje?
Askari wa hifadhi wanajulikana, nguo zao zimekolea kabisa. Na askari wa polisi nawafahamu. Kwa hiyo mimi kwa kuwatofautisha wote naona. Hata wakinisimamisha hivi ni wapointi ni huyu na huyu, nitakwambia huyu na huyu, huyu alikuwa anafanya hichi, huyu alikuwa ananiambia tufanye hichi, na wapointi wote. Hamna aliyenipotea sura hata mmoja. Wale askari walikuwa kwa watatu. Na mimi niliwabaini mmoja alikuwa amevaa nguo za askari wa polisi, kwa maana jezi ilikuwa imeandikwa jina kabisa hapa. Na hao wengine wawili wamevaa nguo hizo hizo za hifadhini ambao najua ni wao ni askari wa hifadhi wa Ngorongoro.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.